Taji hizi unatoanga zinaitagwa buds.
Kilimo cha bustani kimekuwa na manufaa makubwa sio tu kwa watu binafsi bali pia kwa taifa kwa ujumla. Sekta hiyo imekuwa ni ya tatu katika kuletea nchi hii mapato ya kigeni. Asilimia 4 tu ya mazao yote ya kilimo cha bustani, matunda na mboga huuzwa nje, huku yaliyosalia yakitumiwa papa hapa nchini Kenya. Aidha, zaidi ya asilimia 90 ya mazao yanayotumiwa hapa nchini yanazalishwa na wakulima wadogo. Moja ya mashamba ambayo yamechangia taswira hiyo ni la Valentine lililoko katika kaunti ya Kiambu. Ni shamba la maua la hekari 17.
We majorly do intermediate roses, which we export to various destinations in Europe, mainly UK, Holland, Switzerland, Austria, and also some flowers going to USA and Australia.
Hapa kumeajiriwa zaidi ya watu 300. Sekta hii kama nyingine nyingi pia imeathiriwa na janga lililoko, janga la korona. Baadhi ya sekta kumekuwa na juhudi za kukwamua biashara, na kama anavyotuelezea Kinyua, wao pia walibahatika kusaidiwa.
We temporarily stopped operation in a normal way. Some employees were, we had to reduce the workforce so that we could mitigate on some of the losses that the company was going to incur because of non-sales of the flowers, because we had to also suspend sales because we didn't have flights. So Fair Trade really came in handy. It gave us some funding which we used to buy foodstuff for the workers. It also came again and helped us provide the protective materials to the workers. We were able to buy some sanitizers, we were able to buy some masks, we were able to buy the thermometers that were able to monitor the temperatures of the workers when they are coming in.
Na licha ya kuwa kilimo cha bustani kina mchango mkubwa wa ustawi wa uchumi wa Kenya, hakijatiliwa sana maanani kama ilivyo kwingineko duniani.
Most of the investment that comes into established flower businesses comes from outside of these countries where we operate. We need some level of enabling environment to be able to enable our flowers from Kenya, for example, from Ethiopia, from Tanzania, from Uganda, can compete with other flowers from other parts of the world, like Ecuador, for example. Cost of, say, electricity supply, cost of water supply, cost of leaseholding for these flower farms, cost of farm inputs generally, the cost of labor, the cost of freight services that go into transporting the flowers from the farms to the markets. These are things that the governments can really help if they address them.
Mmoja wa wafanyikazi ni Jane Njuri, amekuwa hapa kwa miaka 10 sasa na hana majuto yoyote.
Hii horticulture ya maua waiutilie maanani. Kama ni investors ama foreign ama local, washikilie kweli kabisa kabisa na wawapee zile funds ama zile grants, ili mtu anataka kuanza na kuna ujuzi, tuendelee na kupanua hii kilimo ya maua. Na by the way, huanga inatuletea a lot of taxes in Kenya. Na on top of that, despite ya hiyo maneno yote, familia nyingi hufaidika na hizi maua.
Ufanisi huo wa kijamii pia anauvunia mjane Salome Wanjiku, mama wa watoto watatu. Maisha ya Salome yamebadilika tangu waajiriwe katika shamba hili.
Na imetulisha na imetusomesha na imetupeleka level ingine yenye hatungeweza kufika.
Na licha ya wengi kudhani kuwa upanzi wa maua ni kazi rahisi, meneja wa uzalishaji Joseph Kariuki anasema shughuli hiyo inahitaji ustadi wa hali ya juu.
Kwa plant moja inatoka karibu 55 shillings, 40 to 55 shillings kununua kama mmea kamoja. Na greenhouse moja, hectare moja inachukua around 70,000 plants to 80,000. So you can imagine hiyo ni kiasi gani. Na mkisha kubaliana, kama tuseme umechagua hizi maua, Pia kuna vitu tunaita royalties. Lazima pia mkubaliane na breeders ile royalty utalipa, kwa sababu they call it breeders rights, hiyo utalipa. Na ukisha kubaliana mnafanya mkataba, utalipa kwa muda gani, kama ni cash ama ni kwa muda wa miaka 3 ama 4 ama 5.
Asilimia 95 ya maua ya humu nchini huuzwa ng'ambo, na sasa wanaoshiriki kilimo hiki wamepewa changamoto ya kuongeza uzalishaji ili kutosheleza utashi wa masoko zaidi yaliyopatikana kama Arabuni na Marekani.
Valentine Growers is Fair Trade certified, and in Fair Trade certification there are some requirements that farms are supposed to meet before they get certified. Fair Trade is an international body, and some of the things that they look at before certification is the welfare of the employees, that the company is, the things that they are doing to the employees, and also the environment at large, to see that you are taking care of your environment.
Licha ya mchango wake katika ukuaji wa uchumi nchini, inasikitisha kwamba kilimo hiki hakitiliwi maanani. Wito unatolewa kwa serikali kuimarisha zao hili na kutenga nafasi za ajira, hasa baada ya kuwepo kwa virusi vya korona nchini vilivyoona wengi wakipoteza nafasi za kazi. Faith Anyula, K24, kaunti ya Kiambu.